Panga kila siku kila siku, kukicha kukucha. Lazima hichi kichwa kidogo, na kichwa kidogo, kwa sababu da. Ah. Da. Bado. Ya. Tunalishu shu shu. Tunalishu shu shu. Waze waze. Kuda dadadake. Ah, kuba babake. Ya. Ya. Tunaliruka ruka. Ah. Sister. Ah, sister. Ah, sister. Yaani nakuita muda wote usikie, au sio? Yaani nakuita usikie. Eh? Na muda wote nakuita mimi unielewe wala usikie au vipi? Hmm? Bado mimi nakuita hapo ujue, fanya tu usikie. Unajua siku hizi oa, sikilize. Kile kiombo kisikufanye ti yaani wewe.
Kaka, basi achana na mambo hayo.
Ah, wewe tulia, mimi sifanyi chochote.
Weka chini basi. Nilikuwa wewe najua nakuogopa.
Eka hapo, mimi sifanyi chochote. Ah, sikiliza sasa, sawa na ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani cheki. Jirekebishe, badilika.
Sawa, nimekusikia kaka.
Eh, badilika. Mi sawa, mi muhuni nini sielewi, lakini cheki, mi bado nawajali wadogo zangu. So unaona mama aliondoka yule, hatujui yuko wapi sasa hivi. Hatujui ameenda wapi.
Sasa kaka, ona sasa hizi stori zimekuwa nyingi sasa.
Mm. Mm.
Mi nataka kukuomba kuambia samahani kuhusu ile stori ya juzi.
Ah, wewe hata usijali. Yaani ile kuanzia pale pale mimi, yaani kila kitu kilitoka. Mi kila kitu kilitoka. Alafu mbona simuoni Mariam hapo?
Mariam naye ametoka, alikuwa enda kucheza, hata sijui ameenda wapi.
Kitunduru mwambie aache kutembea tembea. Sasa hivi nkubaya sasa hivi. Oh.
Pia ngoja aje nitamwambia.
Sasa afanye hivi sawa, acha mimi nende kwenye mihangaiko yangu ni akija mtu yote hapa sema sipo. Sawa, au akija mtu hapa sema kwanza yaani hujaniona.
Lakini kaka, kuwa makini.
Wazi hilo haipingwi mdogo wangu. Hilo haipingwi mdogo wangu. Kwa hiyo noma sawa.
Haya, sawa.
Acha mimi toke toke hivi nikaangalie angalie mbili tatu.
Huyu Mariam naye ataniletea shida. Sasa ameenda wapi sasa? Ah, huyu mtoto huku nje namwambia mkubaya, hasikii hasikii. Mwache.
Samahani kidogo watoto. Habari zenu? Nilikuwa naulizia kwa Binchuko, sijui kama wakujua.
Ni kwetu kwa Binchuko.
Ni kwenu?
Eh, huko ndo twaenda.
Da, sasa mnaweza kunipeleka hivi? Ni wapi? Oh, sawa, tupeleke. Mtaani nimezunguka sana na ulizia ulizia, lakini sijui kabisa. Unajua ni kama mimi nishai kupotea mara ya kwanza, lakini sasa nashukuru nimepatana na nyinyi. Sasa nadhani ni mambo yangu yatakuwa vizuri. Kwa hivyo ni hapa.
Wewe tabia ya kurandaranda ovyo ovyo huku nje.
Mambo vipi Femi?
Poa na wewe kacheze huko hivyo na usiende mbali, nimekwambia ucheze hapa hapa hapa. Na mazana na huyu mgeni nitadili nawe baadaye. Unaweza nimekuleta hapa lakini
Mimi nimeletwa na hawa wasichana hawa wadogo ndugu zako.
sasa wewe umesahau kwenye ndugu yangu alikufanyia pale. Wewe mbona unataka kuniletea mada case mimi?
Wajua, angalia, mimi nakupenda. Kwanza hata uoni furaha venye mimi leo ndo nimefika hapa kwenu. Yaani uoni furaha.
Hiyo mambo ya mapenzi utakufa wewe. Hey.
Sasa nife na nini mimi? Mimi nakupenda, yani nakupenda Femi.
Shauri zako.
Mbona unanifanyia hivyo?
Hiyo mambo ya kupendana mimi naye a. Wewe tulia naye.
Mbona unanifanyia hivyo?
Ndugu yangu akikupata hapa atakuua. Mimi sitaki story na kakaangu kabisa.
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua yani. Cheki, mbona unanifanyia hivyo lakini Femi?
Wewe utajipanga tu. Mimi hadi unataka kunikosesha na ndugu yangu na niye amenilea toka mdogo. Hadi hakutaki basi mimi pia itabidi nifuate decision yake. Mimi sitaki kujua.
Sasa mbona sasa hii unavunja ahadi yetu? Mbona unavunja ahadi yetu sasa?
Ahadi gani?
Sasa mbona unaniruka leo hii?
Sitaki kukosana na kakangu.
Eh?
Lakini nitakutafuta baadaye tuongee.
Baadaye tena.
Nitakutafuta baadaye, toka hapa. Kakangu akikupata shauri zako.
Yaani yani angalia Femi, unifanyii poa lakini. Unifanyii poa mimi mwenzie. Yaani nimejitoa kwenye nimejitoa, nimeulizia hadi hapa nimefika, alafu sasa hiyo unanifanyia hivyo. Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Wewe itabidi tupate hayo, lakini mimi ninakwambia upaondoke hapa sasa. Kakangu ametoka sasa hivi na najua anaweza karudi.
Angalia mimi sitaki kumjua, sitaki kujua kuhusu kakako.
Mimi shauri zako sitaki unio.
Mimi nakupenda sana Femi. Nakupenda sana. Mbona unanifanyia hivyo?
Hakuna kitu kaa hiyo.
Mbona unanifanyia hivyo lakini?
We paondoke tu, mimi manake sitaki shida na kakangu. Mbona unisikie wewe?
Yaani mimi venye nakupenda lakini mbona unanifanyia hivyo lakini Femi?
Mimi hakuna mambo ya kusikizana. Cheki wewe ishia.
We kaka, kwani nimekuleta hapa ugombanishe na dadangu?
Toto usijali nawe, usijali. Haya ni mambo ya watu wakubwa.
Paondoke, si tusijali jali nyingi. Paondoke bana, naenda zako.
Ah. Mbona unanifanyia hivi tena Femi lakini eh? Femi.
Mwambie rafiki yako aende zake.
Yaani cheki, unifanyii poa lakini yani. Femi. Femi. Angalia cheki. Mimi nakupenda Femi. Mbona unaifanyia hivyo mimi?
Hakuna kitu kaa hiyo. Wewe enda zako bana. Mara njoo tuna geti ya nyuma, maana geti hii hata sitaka amefunga aje.
Asante.
Oh my God.
Yaani kwenye nimejitoa yani mpaka hapa alafu siamini mimi. Yaani siamini venye ninampenda Femi mimi. Lakini sawa. Sawa tu.
Labda nicheki huyu mwanangu hapa. Alisema dili dili silioni hadi leo.
Ndo hapa.
Ngoja kwanza nimvutie huyu. Baba baki ngoja eh. Ora. Vipi? Niambie. Eh? Kama kaa eh? Ah, poa poa ise. Tulia mwanangu, hiyo ndo namba mwanangu hiyo. Na masaa yetu akifika mwanangu. Swazi. Ya.
We, sinichekeshe.
Ula. Ah. Oh, sister.
Nani?
Oh, njoo. Wewe mrefu njoo.
Nije nifanye nini?
Njoo kitwa uje. Njoo hapa. Simama. Ah, mashallah. Mashallah. Mtoto maumbika. Eh? Kwanza ngoja simama. Vipi? Wewe mtoto atokea wapi? Mtoto mzuri kama mwenda wapi sasa?
Nimetoka hivi, nilikuwa naenda na rafiki yangu. Nina nyumbani.
Waitwa nani mtoto?
Naitwa Selina.
Selina. Mtoto Selina mwenyewe mtoto Selina, eh? Sasa Selina. Afu hichi kizuri. Kinunua wapi hichi Selina?
Town.
Town.
Sasa Selina, wajua nini mwanangu? Wajua kwanza uko umetoka kule mwanangu, cheki. Kwani tayari mwanangu. Yaani kwanza kimbia tayari.
Ah, dadangu. Mimi nimekuacha nyumbani huko. Sasa nakukutana huyu mtu huyu. Oa mwanangu. Oa mwanangu.
Vipi?
Usinigongee.
Kwani wa nani huyu? Mbona simuelewi?
Kakangu huyo.
Oh, mdogo wako.
Wewe unakumbuka? Si nikwambiaje? Nikwambiaje ile siku?
Babu silete hizo babu, mambo yashapita. Vipi kwani wewe?
Yashapita, angalia mwanangu, cheki sasa hii tugawe sawa kwa sawa. Mimi nimchukue sister yako na wewe umchukue dadangu.
Tugawe sawa kwa sawa nini? Vipi mwanangu, mbona sikuelewa tuingilia kwenye mishe zetu mwanangu? Kwani vipi mwanangu?
Mishe gani? Mishe gani? Mwanangu cheki, wewe ndugu yako hutaki afuatwe, sio? Alafu unafuata madada za ndugu zako, sio?
Oh, nani huyu? Kaka yako? Bwana shemegi, lete basi mwanangu.
Selina,
Tulia mwanangu.
Unanipa mkono lakini mwanangu cheki, mimi sina furaha kabisa.
twende.
Vipi mwanangu?
Sina furaha, sina furaha. Wewe angalia.
Chibonge tulia, vipi?
Selina, twende nyumbani. Mimi nachelewa.
Hiyo haiwezi.
Angalia mwanangu, cheki.
Sikiliza, sikiliza mwanangu, itikadi kali au vipi? Sawa, bendera ya chuma hii, sawa.
Bendera ya chuma gani? Bendera ya chuma gani? Wewe ikiwa cheki, wewe ndugu yako hutaki afuatwe, sio? Na mimi usimfuate dadangu. Dadangu, kwanza sasa hivi nenda nyumbani, nenda nyumbani. Mimi nakwambia nenda nyumbani. Cheki, oa.
Tulia
Mwanangu tutazenguana kinyama ujue. Tutazenguana kinyama. Cheki dadako wewe hutaki afuatwe lakini wewe unafuata dada za wenzako, sio?
Oa mwanangu cheki, ushanipandisha bangi zangu mwanangu. Afu unaona Fatuma huyu?
Oa hata kama anamuona cheki mwana.
Unamwona Fatuma huyu? Oa mwanangu sikiliza.
Mwanangu nini sasa? Tunaleteana nini?
Sawa.
Tunaleteana nini?
Sikiliza.
Nisikilize nini?
Nisikize.
Wewe cheki mwanangu, ikiwa wewe nini? Acha kunishika bwana.
Sikiliza mwanangu, sikiliza.
Tulia tulia mwanangu, nini?
Sikiliza. Oh, dadako nitamchukua na utanifanya chochote.
Aye.
Sawa.
Wewe cheki mwanangu, ajidanganya nakwambia.
Sawa. Dadako nitamchukua na usifanye chochote.
Sasa mwanangu cheki, sasa wewe ndio shemeji.
Mwanangu kwanza tembea mwanangu. Mimi dadako namchukua na usifanye chochote.
Sasa cheki mwanangu. Ana mimi dadako namchukua na ufanyi lolote.
Afu ole wako mkone kwenye ule mlango.
Ana mimi ole wako nikuone na dadangu, utajua ujue.
Tuona nani mwanaume?
Wewe cheki dada za wenzako unataka lakini wako wa dada yako hutaki.
Tutaona nani mwanaume mwanangu.
Wewe vipi wewe?
Oh, mwanangu mdogo wako yuko hapa rohoni mwanangu.
Ah, na mimi mdogo wako yuko hapa rohoni.
Hapo semaje mwanangu, semaje?
Ah, mwanangu unifanyie kitu wewe, usinifanyie kitu.
Wasema
Mwanangu cheki, cheki mdogo wako, cheki mwanangu, mdogo wako lazima niende naye.
Wanaleta ujinga tu hapa. Mdogo wake nishampenda hapa siku leta. Kashanipandisha bando zangu. Da. Ke mdogo wake mzuri kweli yani. Simwachi. Afu ni mkute kwa dadangu na mfinya. Puzi mmoja.
Hivi wewe uko sawa na yule mtu? Uko sawa? Maanake yule mtu ni mwizi.
Mimi sijui kama ni mwizi jamani. Hata akae kama mwizi yule kaka.
Nimesikia kesi zake nyingi sana. Kwa hiyo wewe utajipanga, maanake mimi sitembei na watu kama wale. Sawa? Haya, mimi siko. Dadangu nakwambia mimi. Haya.
Mimi tu kaka mimi simtaki. Mbona kakangu aleta na yeye juu, mimi hata simtaki mimi.
Ona wewe ndio umefanya mpaka wakapigana swa.
Sasa sijui nini jamani.
Maskini kakako atapigwa, yule mwenyewe hajielewi. Haya basi mimi nishakukanya, twende tukaendelee na shughuli zetu. Haya, twende kwa kina Femi. Haya.
Mimi nimekula
Fema.
Jamani Purity. Upo mimi sina jamani rafiki yangu. Mambo. Huyu rafiki yako mshoka.
Naitwa Selina.
Wewe unakuja na rafiki yako hata huwezi ni introduce wewe Mungu ani.
Ah.
Nimesahau Selina huyo aitwa Fema, Fema huyo aitwa Selina.
Oh, nice to meet you, Salini.
Eh.
Ndugu yako yuko? Ndugu yangu yuko sasa hivi, wajua ndugu yangu huwa yapatikana.
Basi sikupe umbea.
Umbea gani?
Selina tulikuwa twapita, akaitwa na kakako. Alafu akaanza kumtongoza. Kumbe kakake akamuona, akaja akampata, akamwambia arudi nyumbani. Kidogo kidogo toshtukizia watu wagombana mpaka wakapigana.
Kakangu huyo?
Kakako.
Huyu ndugu yangu watoka hapa sasa hivi akiniambia
Huyo huyo.
You are lying. Mimi sikuamini.
Muulize huyo hapa sasa.
Kakangu amevaa nguo ya kala gani ndio nikuamini?
Avaa lile likoti lake la black lile na mabuti yake yale meusi.
Huyu kakangu. Sasa wewe cheki, samahani. Ndugu yangu jamani, anataka kunifanyia nini mimi jamani? Si ataniua. Mimi ndo mdogo wake, lakini sasa hivi nabeba stress kichwa kizima nikaa ambaye mimi ndo mkubwa wake. Ah. Sasa angalia mimi nakupigana tena kuna wasichana wengine sijui kina mimi haki ya Mungu nishachoka.
Mambo.
Poa, vipi kidogo?
Poa.
Wapi unaona umependeza pendeza mwenyewe umepiga pinki pinki. Eh? Kichwa pinki chini pinki. Eh! Dogo natisha vipi? Umepata kajitu nini? Mimi sikuelewi dogo. Eh! Pinki pinki. Niambie lakini.
Nataka kwenda kuna Michelle.
Kwanza ushakula? Hujala bado. Sasa unaendaje na njaa sasa? Kwa Michelle uenda kufanya nini?
Kuongea naye, nataka kwenda kucheza naye.
Oh. Sasa sikiliza, sawa? Wewe nenda faster, ukija nitakuwa nishakopisha vitu. Kwanza dadako yumo huko ndani? Hayuko? Awe fanya faster wai basi. Sawa? Eh, angalia uwe makini, sawa dogo? Na poa, wai basi. Lakini watoto hao. Eh, mtoto mdogo hivi ashaanza kupendeza pendeza. Sasa nipeleka mbio. Dada naye kichwa ngumu. Sija kamharibu udogo huyu.
Mambo Mambo Michelle.
Mambo madam. Poa. Mimi hata ndo alikuwa naja huko kwenu.
Mimi pia nilikuwa naenda huko kwenu. Basi twende kwetu.
Twende.
Sasa sijui kaka ameenda wapi. Njoo tuketi pale.
Ah, twende.
Sasa kwa mmefunga shule ni?
Sisi tumefunga shule.
Na umeenda kuna Michelle, akina Nicole I mean.
Nicole jana tulikuwa na yeye akaniambia sijui yenda kwa anti yake. Akaniambia yenda kwa anti yake.
Oh, na Shiro?
Shiro. Ye Shiro ako nyumbani.
Yasongwa? Nimemwacha kaka hapa na hata sijui ameenda wapi. Acha tu niketi hapa nikingoja.
Na dadako ako wapi?
Na hata sijui ameenda wapi.
Sawa.
Funga haraka mlango shoga yangu tuwai tunakoenda.
Nafunga jamani, ngoja.
Shoga yangu, hebu tupumzike. Nataka tena unipeleke kwa kina Feima.
Ah, wakina Faima tena. Wakumbuka ile siku alituachanisha bila kutuambia kwa heri.
Si twende tu tukamwangalie.
Ah, mimi siendi.
Twende kwa kina Feima unipeleke.
Ah, mimi siendi.
Kwa nini?
Yule kakake alikuwa mkorofi. Ah, siendi mimi.
Twende tu tukamwangalie. Tunisindikize shoga yangu.
Mshampenda.
Ah, nimpendea nini? Mwenyewe mwizi wewe, mpumbavu.
Ah, Suzana utuoni.
Hebu ngoja nitakupigia simu.
Ngoja nampeleka wapi mimi? Mwenyewe mwizi haya. Mimi kipelekwa jela.
Ah, marafiki zangu. Naona tu mmetulia. Kweli kweli.
Ah, tuko.
Tuko. Ah. Mimi hata nilikuwa natoka hivi nilikuwa natafuta Faima. Basi bado yule mtoto wa kike sijui alipotelea wapi.
Ni
Sasa ndio alikuwa tunataka kwenda huko kwao.
huyo kwenda kumwona kakake.
Kakake si ni chizi wewe nao ataka kunifuruga.